Sasa kama huku mmekimbia kifo, huku mlipokuja mmefuata kifo.
He, kumbe una uwezo kiasi hichi. Mimi nilikuwa sijajua toka hapo mwanzo.
Hapana, sina uwezo wowote wa kumzuia huyu nyoka kufanya chochote anachotaka, isipokuwa nina uwezo wa kumgandisha kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo tufanye haraka, twende kijijini tukawape taarifa kwamba Anakonda amerudi tena. Kwa hiyo wajiandae kwa mapambano. Twendeni.
Bado simu haipatikani, alafu najua linawaka sana yani. Sasa sijui hapa hata maana hatuelewi hata tunaelekea wapi kwa kweli.
Au turudi tu.
Msiogope. Nyie kina nani? Na mnakwenda wapi?
Sisi ni wageni, tunaelekea katika kijiji cha Kweba. Hapa tuliko na sisi tumepotea.
Kwa hiyo mnakwenda kwa maadui zetu?
Hapana, sisi ni wanafunzi. Sasa tafadhali kama unapafahamu hapo naomba tusaidie, sisi tunaelekea Kweba. Yaani si hatujui kama sijui.
Mnataka msaada? Ngoja niwasaidie. Mtukufu Malikia, wakati nipo katika mawindo nikakutana na hao vijana kwenye mpaka wa kijiji chetu na kwa maadui zetu kule. Nikahisi labda watakuwa wamepotea. Ndio maana nikawachukua nikaleta kwako.
Mmefuata nini katika himaya ya Kweba?
Kuna wenzetu walitangulia huku ndo tumewafuata ili kuja kujumuika nao.
Mna shida gani?
Sisi tulisikia kwenye kijiji cha Kweba huwa kunafanyikaga matambiko, na hayo matambiko huwa yanawasaidia watu kumaliza matatizo yao.
Mna matatizo gani?
Sisi ni wanafunzi wa chuo, hivyo tumekuja kushiriki matambiko ili mitihani yetu tufanye vizuri.
Sasa naombeni mnisikilize. Kama mtakaidi maneno yangu, hamtaondoka salama. Inabidi katika kile kijiji msirudi tena. Sisi tunaelewana? Na kama mtakaidi maneno yangu, wote mtapoteza maisha.
Jefu! Jefu! We Jefu!
No.
Hivi huyu dadako ameanza tabia gani?
Kwa nini?
Sio kwa nini, toka ameondoka asubuhi mpaka saizi ni saa ngapi?
Atakuwa na mambo yake huko mama, unaweza kujua.
We mpumbavu, naongea naye afu una chati. Hivi nyinyi watoto mna matatizo gani nyinyi? Yaani mnajiona kwamba mmekuwa, si ndio?
Mimi sielewi sasa. Labda yuko marafiki zake huko mama.
Marafiki gani? Kwa hiyo alikokuwa yeye unakujua.
Atakuwa kwa rafiki yake, kwa shoga yake. Atakuwa kwa shoga yake tatu.
Shoga yake tatu. Kwa hiyo shoga yake tatu ndo kamwambia azime mpaka simu. Maana hata simu haipatikani. Eh?
Ni yeye, sio mimi. Mimi ndio niko ndani unaniona hapa.
Kwa maana hiyo mimi pesa yangu naitupa bure. Pesa yangu ninaitupa bure. Hata hiyo hela ambayo nilitaka niende nikalipe ada, bado naingia kwa kwasi. Eh? Yaani ikiwezekana bora nikatoe sadaka tu, nikawape hata watoto yatima.
Tatizo mama.
Kuliko mbwa nyinyi mmeshanichosha.
Tatizo mama unakuwa uelewi. Muda mwingine labda anasoma na wenzake huko.
Siaage.
Labda ngoja nikamwangalia kwa shoga yake tatu. Ngoja nikamwangalia sio ana matatizo gani.
Mtaniua nyi watoto. Mtaniua.
Hapa tulipo kidogo afadhali. Msikia mjukuu wangu, punguza hofu. Bibi yako yuko salama, hana tatizo. Umesikia?
Sidhani. Kwa jinsi yule nyoka alivyokuwa na hasira kali, sidhani kama hata mwanakijiji mmoja atapona.
Hapana. Atakuwa salama tu, yeye pamoja na yule mwenzie.
Vipi kuhusu yule mtoto Kabiki
Kabiki yuko na bibi yako. Kwa hiyo usalama upo. Umeelewa?
na yule mdada aliotoka mjini?
Yule tena sidhani, kwa sababu yule alikimbia njia ya peke yake. Sidhani kama atakuwa mzima yule. Sawa? Kwa hiyo sasa tufanye tuangalie angalie hapa hali ikiwa nzuri, tutoke twende nyumbani. Sawa?
Mtukufu Malkia, bora umuongeze mtu mwingine, hali ya kuwa bado hawa hatujajua tunawasaidiaje.
Huyu ni miongoni ya wale waliofanya makosa katika kijiji cha Kweba.
Lakini ulipaswa unishirikishe mimi mlinzi wako. Umenikosea sana Malkia.
Huyo mzani si ameshafariki muda mrefu.
Huyu ni mpenzi wangu. Huyu ni Mebo. Huyu ni Mebo.
Ehe, vipi?
Nimetuma bi mkubwa nje kumuulizia sister yangu.
Sister yako?
Zamda.
Zamda huyu rafiki yake na Tatu?
Eh.
Namfahamu huyo binti na mimi ni mjomba wake na Tatu. Lakini Tatu hapa hayupo wala Zamda hayupo. Kikweli Zamda mimi sijamuona hapa na Tatu kaniaga kwamba anaenda kwao Zamda. Sasa nashangaa na wewe unakuja kumuulizia Zamda hapa kwetu.
Zamda nyumbani ameondoka toka asubuhi mpaka saizi hajarudi. Na sio kawaida yake.
Nyote himaya ya Kweba mmefuata nini katika ardhi yetu?
Baba, tunaomba samahani kwa sababu huko tulikotoka kuna matatizo yanayotupata. Tumefanya kukimbia. Sasa ile katika harakati ya kukimbia ndio tumeona tumetokea hapa. Naomba babangu tusamehe.
Kwa tukajua labda yuko huku, bi mkubwa ameniagiza nije kumwangalia huku.
Hao ni mabinti na mabinti kama unavyojua. Wanaweza wakawa wanaaga huku, wanaenda huku, kumbe wanaenda huku. Unajua huu ni mji mkubwa huu. Lakini sina wasiwasi sana kwa sababu hata kama simu zao hazipatikani basi itakuwa labda ni chaji, swala la chaji na nini, au wako kwenye sehemu tulivu. Wanaweza wakawa wale ni wanafunzi. Wanaweza wakawa labda wako maabara au wako library. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi sana, lakini nilikuwa nataka nije nimtafute huko kwenu kwa sababu kuna kazi nilimpa. Sasa kwenye simu hapatikani. Sasa kama wewe umenihakikishia kwamba hapatikani na kwenu hayupo, basi watakuwa na mambo yao, ni mabinti.
Basi takuwa wako shuleni, huko chuo.
Oh, sawa.
Kwa hiyo mnataka matatizo yenu yatufikia sisi tulipo?
Hapana. Tunaombeni msaada wenu.
Msaada wa nini? Hamjui kama sisi na nyinyi ni maadui?
Tunajua, lakini kwanza tunachoomba weka ubinadamu mbele. Alafu mambo hayo mengine tuachane nayo. Tunaomba msaada babangu, tusaidie.
Sasa kama huko mmekimbia kifo, huku mlipokuja mmefuata kifo.
Kuna taarifa gani?
Malkia, mimi naona haina haja kukaa na wale watu tena. Bora tuache wakafie mbele.
Naweza nikawaachia wote, lakini sio yule binti.
Lakini kumbuka, kijiji wanachotokea sisi ndio tuna uadui nao. Kama tukizidi kukaa nao, hauoni kama matatizo yatazidi kuja?
Ni kweli, lakini yule binti siwezi nikamwacha aende hivi hivi. Bado nina jambo naye kubwa sana. Sawa?
Kwa nini?
Zamda, vipi, uko poa?
Uko poa.
Mbona simu hazipatikani vipi?
Simu yangu sijui imepotelea wapi kule, nimeona nyoka. Wewe Mebo umetuacha, Mebo mlikuwa mmeniacha mwenyewe.
Mimi sio Mebo, wewe vipi?
We ni Mebo wangu. Kwa nini
Mimi sio Mebo, vipi mbona nilazimisha?
We ni Mebo mpenzi wangu.
Mimi sio Mebo wewe.
Na wote tumetoka mjini.
Mimi ni Mikala, sio Mebo. Utakuwa umenifananisha.
Mebo.
Kwani unakataa jina lako Mebo?
Achana na mimi.
Tuondokeni kule, kuna nyoka mkubwa sana.
Na tunapoendelea kukaa hapa ndo anavyozidi kusogea.
Sasa tunaenda wapi sasa?
Kwa nini utakuwa kiumbe ambacho hakina hatia?
Mimi nimeumbwa nije kuua tu. Sina kazi nyingine yote hapa duniani.
Ondoka haraka kabla sijakudhuru.
Huwezi kunizuru.
Unahisi watakuwa wameenda wapi?
Mtukufu Malikia, sina uhakika, ila nahisi watakuwa wametoroka. Labda wanajua sisi ni watu wabaya. Lakini mtukufu Malikia, haina haja kuwafuatilia tena wale watu.
Nyamanza! Siwezi nikawaacha hivi hivi. Lazima niwatafute kwa hali na mali na niwarudishe hapa. Sawa? Tuondoke. Kuna shida gani?
Mtukufu Malikia, nimekutana na mtu huko amenishambulia, anataka kuniua.
Hizo ni dharau. Naomba tuende kwa huyo mtu haraka.
Sawa Mtukufu Malikia, twende. Mtukufu Malikia, huyo ndo kashambulia huyo.